Hello, what's up, mambo vipi? Natumaini uko poa sana pande ambazo uko. Hii ni Base Africa TV na kipindi ambacho kiko kwa hewa sasa hivi ni Fashion Code ya Base Africa TV. It's your boy Sam G, Sam the Swag from Base Africa TV. E bwana, leo katika Fashion Code tutaelezea namna gani ya uvaaji wa suti na vipi upendeze ukiwa umevaa vazi la suti. E bwana, kama tunavyojua watu wanavaa sana suti, lakini wengi wameshakalili kwamba kuvaa suti bwana kunategemeana na rangi, wanavaa rangi moja kwa pamoja. Kama ukivaa nyeusi basi nyeusi. Akati kwa sasa hivi kuna trend ambayo ina trend, mtu unaweza ukavaa suti pengine umevaa rangi ya pink afu chini umemix na rangi fulani hivi ya labda nyeupe hivi fulani. Alafu watu wengi wanakosea sana kwa sababu wamekalili kwamba rangi ya pink ni rangi ya kike, lakini hiyo ni kitu tofauti kabisa. E bwana, mimi nataka niwaambie kitu kimoja bwana. Rangi ya pinki iko very attractive kwa watoto wa kike. Kwa hiyo mtoto wa kiume akiwa amepiga lile vazi ambalo linaonekana la rangi ya pinki, basi watoto wa kike wengi watakuwa wanamfuata yeye na wanamuelewa zaidi. E bwana, tuachane na hiyo kitu. E bwana, leo nataka niwaletee suti ambazo watu wamezipigilia na kumixi na sneakers mbalimbali. Jamaa hapo kwenye picha amepiga rangi fulani hivi ya blue, suti yake ni rangi ya blue, amemix na sneaker ya rangi nyeupe ambayo ina ufito pembeni, ufito wa rangi ya blue kama suti yake. Alafu amepiga na shati fulani hivi kwa ndani, shati jeupe. Alafu kati ya sauga fulani hivi kaegemea gari nini. Picha imeonekana kali na kapendeza sana, kashaini kinyama nyama. E bwana, tukiachana na jamaa hapo kwenye picha, jamaa mwingine hapo kwenye picha, huyu ni jamaa fulani hivi mtu maarufu sana, huyu anajulikana kwa jina la Ommy Dimpoz. Jamaa yuko vizuri sana kwenye swala zima la fashion, anaenda vizuri sana na code. Ndio maana leo tumemweka katika kipindi chetu cha Fashion Code kwa sababu hiki kipindi ni kipindi ambacho kinachukua wale watu wanaoenda na code vizuri sana. Ommy Dimpoz amenipigia suti nyeusi au unaweza kusema kwa lugha ya kigeni black suit. Ameenda vizuri sana, akanipigia suti yake nyeusi, akinipigia na kicheni hivi, alafu katika koti lake la suti imepita ufito wa gold na kichwani amenipigia ile kitu inaitwa bridge ya rangi ya kijani, afu kanivalia miwani meusi. Angalia jamaa alivyoshine hapo kinoma noma. E bwana, na chini kanipigia viatu vyeusi ambavyo vina rangi ya gold fulani hivi kama kwenye koti lake kwa ule ufito wa gold, afu chini kapiga na gold kwenye viatu. Basi ameonekana ameshine, ameonekana smart, ameonekana ameenda na fashion vizuri sana. E bwana, tukiachana na picha ya Ommy Dimpoz, tunakuja kwenye picha nyingine ya jamaa hapo amenipigia vazi fulani hivi, kapiga suti ya rangi ya gold kamechi na white. E bwana, huyu jamaa mimi naweza nikasema angekuwepo kwenye ile show ya Zuchu huyo angeingia, kwa sababu pale kulikuwa kuna gold and black. Kwa hiyo angekuwepo pale angeingia bila hata kiingilio, kwa sababu kashine kinyama nyama. Kanipigia rangi ya gold alafu kamechi na white. Jamaa ametisha kinyama nyama. Hebu angalia hapo katika hiyo picha. Chini kanipigia laba nyeupe, suruali yake ya gold, afu kwa ndani ya koti amepiga white kama za chini kwenye laba. Kwa hiyo amematch kinyama nyama. Afu kitu ambacho jamaa akafanya mpaka sasa hivi tumemweka katika Fashion Code ya Base Africa TV. Katika koti lake kaeka kiudambu udambu, kaeka rangi ya kiua ambacho kimeendana na viatu na t-shirt ambayo amevalia ndani. Ukiachana na hivyo jamaa, kitu ambacho amenimaliza na kufanya mpaka awe katika chati yetu hii ya watu waliopendeza katika Fashion Code ya Base Africa TV, kanipigilia chain ya gold. Hebu mwangalie jamaa hapo alivyoshine na alivyopendeza. Kavaa vazi la gold full kamechi na white laba pamoja na t-shirt, afu kapiga chain yake ya gold. Hebu chukulia picha jamaa alivyopendeza. Okay, tukiachana na jamaa ambaye amenivalia gold, tunakuja kwa jamaa mwingine ambaye yeye kanivalia rangi ya blue pamoja na white. Chini kavaa laba nyeupe ambazo zina rangi ya blue kwa chini, na pia juu kanivalia suti ambayo ina rangi ya blue imemechi na rangi nyeupe. Jamaa ameshine kinyama nyama, amependeza sana. Tukiachana na jamaa ambaye amenivalia vazi la blue kamechi na white, tunakuja na kwa jamaa na picha ya mwisho kabisa ambaye ameshine kinyama nyama. Huyu jamaa bwana, yeye kavaa rangi fulani hivi inaitwa rangi ya maroon, kapiga na chini na sneakers nyeupe. Jamaa amependeza sana. Jamaa kavaa suti ya rangi ya maroon, alafu kwa ndani kavaa shati ya rangi nyeupe ambayo kuna kaning'iniza na tai ambayo inaonekana ya rangi ya maroon kama suti. Ukiangalia kavaa tai ya maroon na suti yake na rangi ya maroon. Hii ilikuwa ni Fashion Code ya Bills Africa TV. Tunaona kama watu walikuwa wamekalili kuvaa suti unavaa na vile official shoes. Sasa hivi bana, kitu ambacho kina trendi ni suti with sneakers. Basi hakikisha ukiwa unapendeza, vaa suti na sneakers mbalimbali. Vaa sneakers nyeupe, vaa sneakers za blue, vaa sneakers za kijani, lakini hakikisha unapangilia kala na ile ya suti yako. Ukitaka kupendeza na kwenda na fashion na kwenda na trend zote za fashion ambazo zina trend katika nje na ndani ya Tanzania, basi angalia Fashion Code ya Bills Africa TV. Usisahau kutembelea katika peji zetu za Instagram billsafrica_TV. Pia usisahau kulike, kushare pamoja na comment katika YouTube channel yetu Bills Africa TV. Share na wana, endelea kuangalia kila siku Bills Africa TV. See you next time.